الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون، وإن تقوى الله خير ما تواصى به عباده. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa wa imani, kama sijaikosea hesabu itakuwa bado Ijumaa moja katika mwezi huu wa Shaaban ambao kwamba tuko nao, na baada ya Ijumaa hiyo moja, Ijumaa inayofuatia itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kuonesha kiasi gani umri wa mwanadamu unavyoyoyoma na kusonga mbio. Ndugu zangu, tunapokusanyikana katika misikiti kwa ajili ya sala za Ijumaa au kwa ajili ya sala za faradhi nyinginezo au kwa ajili ya sala za sunna za jamaa au wanapokusanyikana watu sehemu, ikiwa mkusanyiko ule haukubeba kina mama, itakuwa ndani yake kuna kina baba. Ikiwa ndani hakuna kina baba, yawezekana ikawa kuna watoto ambao wana wazazi wao. Yani kila mkusanyiko utakapokuweko, mkusanyiko ule watakaokuweko pale ni wazazi, au watakaokuweko pale watakuwa ni watoto walio na wazazi wao. Hapa kila mmoja, yawezekana baadhi yetu ni mzazi, ana familia ambayo kwamba yamwangalia, na yawezekana baadhi yetu hapa ni watoto, pamoja na kwamba sote ni watoto, lakini kuna mtoto ambaye kwamba naye pia ana mtoto, sana kuwa ni mzazi yule. Inawezekana baadhi yetu wakawa ni watoto hawajafikia katika daraja na wao pia kuwa na watoto.
Tutakusanyikana mahali, lakini itakuwa ni familia iliyokuwa pale, awe ni baba mwenye watoto wake au ni mtoto mwenye wazazi wake, au kwa sampuli kama hiyo. Ndugu zangu, kila mmoja kati yetu yuwaikimbilia na yuwaitafuta furaha ya familia yake. Anayeamka kila siku kwenda mbio, ikiwa haikimbilii nafsi yake kuiimarisha na kuitengeza na kusukuma mbele gurudumu la maisha, basi atakuwa ana watu nyuma ambao kwamba wanamwangalia katika ile mbio yake anayokwenda. Akirudi jioni atapewa bills, labda stima zimekata, labda shule kwa takikaniwa fees, labda madrasa watu wamefukuzwa, labda kuna hichi na kile. Sasa akiwa haikimbilii nafsi yake kujivisha, kujilisha na kujiimarisha, atakuwa yuwakimbilia watu wengine kuwalisha, kuwavisha na kuwaimarisha. Hii ni kuonesha ya kwamba mwanadamu wakati anapokwenda mbio, kile anachokipata huwa sio chake chote, ima ni cha chakula chake ambacho kwamba atakula au ni chakula cha anaowasimamia katika maisha yao. Mume ndani ya nyumba yuaitaka heshima ya nyumba yake ndani ya nyumba yake, na mke naye ndani ya nyumba yuaihitaji heshima ya kuwa mke ndani ya nyumba yake. Tatizo kuu ambalo kwamba lipo, ndugu zangu, ni kwamba tumeliwazika sisi na vyeo vyetu bila ya kujistahikisha, yani bila ya kufanya yale ambayo kwamba twastahiki kuyafanya katika vile vyeo tulivyokuwa navyo. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba ikiwa wewe ni baba ndani ya nyumba na ukatosheka na kule kuitwa baba kwamba upewe heshima kwa kuwa ni baba, bado hujatambua nini kuwa baba ndani ya nyumba. Itakuja kufikia mahali watoto wako ndio watakaokuwa maadui zako wa kwanza, kwa sababu ulitosheka peke yake na kule kuwa baba, hukujukumika na ule ubaba unavyostahiki. Wewe ni mume ndani ya nyumba, unapotosheka na ile sifa tu ya kuwa mume bila ya kujukumika na mambo ya uume ndani ya nyumba yako, utakuja kufikia mahali pia mke akudharau na akukosea adabu, kwa sababu waitaka heshima ya mume bila ya kujukumika na majukumu ya mume ndani ya nyumba. Wewe ni mudiri madrasa, kuna walimu wadogo wanakuangalia wewe. Unapotosheka na kile cheo peke yake bila kukijukumikia, walimu watakuja kukosea adabu, kisha ulalamike, kumbe ni kwa sababu hukujukumika na kile cheo ambacho kwamba uko nacho. Leo sisi tutaka tuliwazike na vile vyeo bila ya kujukumika na vile vyeo ambavyo kwamba tuko navyo. Mume hatojukumika kama mume, lakini ataka apewe heshima kama mume ndani ya nyumba. Mke ataka apewe thamani ya kuwa ni mke ndani ya nyumba, lakini hajukumiki kama mke ndani ya nyumba yake. Bosi katika kazi ataka apewe heshima ya bosi, akiingia watu wamsimamie, lakini hajukumiki kama bosi kwa wafanyikazi wake. Na yoyote ambaye kwamba ana cheo katika jamii ambayo kwamba yuko nayo, asipojukumikia kile cheo chake alichokuwa nacho katika jamii yake, jamii itamdharau, pamoja na kwamba cheo kile, jina la cheo kile analo yeye. Ndugu zangu Waislamu, yafikiaje leo mke ndani ya nyumba akawa na mwanamume nje? Au yafikiaje leo ndani ya nyumba mwanamume akawa na mwanamke wa haramu nje? Limadha tahduthu khiyanatu zawjiyya? Kwa nini ndugu zangu zatokea hizi khiana za wanandoa? Leo mwanamume akawa ana ndoa yake ya halali, lakini ana michepuko kadhaa nje, si wanawake aliowaoa. Na ikafikia hatari kubwa ya kwamba mpaka akawajengea na kuwekea biashara wale wanawake wa nje, huku akawa mke wake wa halali yupata tabu ndani ya nyumba yake. Na kinyume chake, mwanamke akawa ana mumewe ndani ya nyumba yake, lakini akawa ana mwanamume mwingine nje yuwapanga naye maisha mazuri sana, kana kwamba ni mumewe, wakati ana mumewe ndani ya nyumba yake ambaye kwamba alikuwa afaa kupanga naye maisha na kupanga naye maendeleo. Yafikiaje huku ndugu zangu? Khiana. Tukisema khiana, khiana ni nini? Mwenye kueleza asema ya kwamba yadhhabu alkathiru minan nas, watu wengi huenda fikra zao ila anna alkhiyanata azawjiyya, wakiamini ya kwamba khiana za kiwanandoa hiya alkhiyanatu aljasadiyya, ni kile kitendo cha jimai, kule mwanamke kwenda kutoka nje ya ndoa na kulala na mwanamume mwingine, au mwanamume kwenda kulala na mwanamke mwingine. Hii ndiyo fikra ya wengi ambao kwamba yawaambia khiana ni kitu hiki, kwamba unapokwenda ukalala na mwanamke mwingine nje wa haramu, mke atasema umemkhini, au mke anapokwenda kulala na mwanamume mwingine kule wa haramu, atasema mume kwamba mke wake amemkhini. Hii ndiyo fikra ya wengi katika jamii, katika kuelewa. Ila mwenye kueleza asema isipokuwa annaha la taktasiru alaiha, khiana haifunguki hapo, haiishii hapo, bal hiya anwa'un kathira, khiana ni sampuli nyingi sana ndugu zangu, si tu kile kitendo peke yake, hapana. Wala usifikie mahali ukaamini ya kwamba mtu kufanya khiana ni kwenda kulala nje akaenda akafanya tendo lile la jimai kwa njia za haramu. Isifikie ukaamini hilo peke yake. Khiana ziko sampuli nyingi sana. Wakaeleza ya kwamba miongoni mwa khiana ambazo kwamba mtu afaa kuzijua hizi ni khiana, ifshau asrari shariki hayat, kwanza kule kutoa siri za mwendani wako ni moja kati ya khiana umefanya. Hata kama yule unayemwambia hukulala naye, lakini ukiwa una uwezo wa kukaa na mwanamume mwingine, wewe mwanamke ukawa mpa siri za nyumba yako, hiyo ni khiana umefanya. Au wewe mwanamume, hata kama hukulala na mwanamke yule, lakini mkawa mwaweza kukaa mwazungumza ndoa yenu ndani ya nyumba na mwanamke mwingine, hiyo ni khiana umefanya. Ni moja kati ya sampuli za khiana. Yaani wewe ukakaa na mwanamke wa nje ikawa msengenya mkeo, mke wangu ana hivi, hajui kupika, hajui kuvaa, hajui kujiosha, hajui hivi, ni mchafu, ikawa zungumza mambo ya ndani ya nyumba yako na mwanamke mwingine, hata kama hutalala naye mwanamke yule, ni khiana umefanya katika kuikhini ndoa yako. Khianatun maliya, kuna khiana za kimali, za kisenti, ukaanza kutoa pesa bila ya mwendani wako kujua. Mwanamke akawa yuwahonga wanaume wengine, halali nao, lakini yuwahonga pesa yake au pesa ya mumewe, ni khiana amefanya. Umeatiwa matumizi ndani ya nyumba, ikawa pesa ile wawahonga wanaume. Au una nafasi, una kazi, ikawa kazi ile waitumia katika kuwahonga wanaume wengine, khiana umefanya katika ndoa yako. Kisha kuna khianatun atifia, na hii imekusanya vitu vingi sana. Mawasiliano, ikawa una uwezo mwanamke ukakaa wewe katika nyumba yako, lakini unayo nafasi ya kutia credit na kuchati na mwanamume mwingine, maneno ya kimapenzi, wazungumza naye, mukazungumza, mkaliwazana, hata kama hamtoonana, hata kama hamtofika katika tendo, lakini kule kuweza kuzungumza mazungumzo ya kimapenzi na mwanamume mwingine au mwanamume kuzungumza mazungumzo ya kimapenzi na mwanamke mwingine ni moja kati ya sampuli za khiana, ndugu yangu Muislamu. Na leo ndiyo mengi yaliyoko katika jamii. Mwanamke ana simu yake, aweza kakaa ndani ya nyumba ya mumewe, lakini azungumza na mwanamume mwingine nje. Mwanamume naye yuko naye ndani ya nyumba na mke wake, Lakini ana simu azungumza na mwanamke mwingine. Wako ndani ya nyumba zao, lakini kila mmoja ana mwendani wake nje ya nyumba. Yule amelala ameangalia kulia, huyu amelala ameangalia kushoto, na kila mmoja ana mpenzi wake wazungumza, wakati ni wanandoa juu ya kitanda cha ndoa yao. Hii ni moja kati ya khiana ambazo leo zimeenea kwingi sana. Wanawake wengi na wanaume wengi wameingia katika wimbi kama hili. Unayo nafasi wewe ya kuzungumza na mpenzi wa nje, unayo nafasi wewe ya kumliwaza mtu wa nje, lakini huna nafasi ya kumliwaza mkeo ndani ya nyumba, huna nafasi ya kumliwaza mumeo ndani ya nyumba. Lakini unayo nafasi ya kumliwaza mwanamume anayekosa kazi nje, ukamwambia nitakutumia japo 1000 ikusaidie kwa kipindi hichi cha hali ngumu, lakini huwezi 1000 ile ukaitia ndani ya nyumba yako kusongezesha, wakati waiona token ya alam kwamba yakielekea kuzima, lakini huwezi ukachangia, lakini huwezi ukampa mtu wa nje. Khianatun malia, khianatun atifia, zote ni miongoni mwa khiana ambazo kwamba leo watu wako nazo katika maisha yao. Kisha khiana kubwa ya zote hizo ni ile khianatun jasadia, khiana ya kimwili. Mwanamume kufikia mahali kwenda kutoa nguo zako mbele ya mwanamke wa haramu na kufanya naye tendo na ukarudi kwako, au mwanamke akawa ana uwezo wa kwenda kuvua nguo zake na kutoa stara yake kwa mwanamume wa haramu nje, akastarehe naye kisha akarudi ndani ya ndoa yake, ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu, kuna baadhi ya mila ambazo mtu hudharau akapuuza, lakini ni vitu ambavyo kwamba watu wazima waliviangalia na wakaviona kwamba hivi vitu vya athiri, zikawekwa mila. Utakuta kuna baadhi ya mila waambiwa mtoto akipashwa tahara mwanamume, nyinyi mke na mume, kwa wakati ule wa kidonda chaelekea kupoa, msifanye lile tendo, laweza kumwathiri yule akachelewa kupoa. Ni mila, hakuna aya, hakuna hadithi, lakini ni watu waliangalia wakaona hii kitu itaathiri. Si kwamba hatopoa, lakini atachelewa kupoa. Au mara nyingine ikiwa pengine ngozi yake si mzuri, aweza mpaka akapata athari katika sehemu zake za siri wakati wa kuuguza kile kidonda chake cha kupashwa tahara. Ziko mila za sema ya kwamba unapokwenda kutembea na ndugu mwanamume, ukatembea na madada wawili at a time, umetembea na huyu ukalala naye, kisha ukatoka kwa dada mkubwa ukashuka kwa dada mdogo ukalala naye, hii itakuja kukuathiri kwenye ndoa yako. Yawezekana ikawa wewe sio tasa kwamba eti tembe zako za manii hazizalishi, la, tembe zako ukaenda ukapimwa ukaonekana ni nzima na zina uzao, waweza kuzalisha, lakini kwa sababu ulikwenda ukatanganya damu wewe, ukatembea na huyu na huyu na ni ndugu wale, ikaathiri ikakufanya usipate kizazi maisha yako mazima. Na ukaenda hospitali ukipimwa, waonekana ya kwamba unacho kizazi. Akipimwa mwanamke mayai yake yako sawa, nini kimeathiri? Kumbe uliwahi kutembea na madada. Au hukutembea na madada, ni wewe na kakako mulitembea na msichana mmoja. Hii pia inaathiri katika jamii. Hakuna aya inayosema hivyo wala hadithi inayosema hivyo. Aya zinazotuambia ni kwamba usitanganye madada kuwaoa. Waswahili wakasema kuna vitio kwamba umechanganya damu wewe na kakako mlala na mwanamke mmoja, ile inakuja kuathiri. Bali baadhi ya mila zikafikia ya kwamba anapooa ndugu mdogo kisha akaja akaingia kwenye nyumba na mke wake, siku akitaka kuoa ndugu mkubwa, yule mke wa kaka mdogo lazima atolewe ndani ya nyumba, akakae kando kwanza, huyu aje aishike nyumba vizuri, kisha ndio yule mke wa kaka mdogo arudi. Haya si mambo ya kwamba utaambiwa hizi ni bid'a, hii ni shirki, lakini ni watu waliangalia wakaona kwamba hivi vitu kwa sampuli hili na hili na hili ni vitu vya athiri, vina madhara. Huwezi ukatembea na huyu dada na ukatembea na dada huyu, kisha ukaja ukamwoa mmoja kati ya wale. Bali kubwa zaidi, ndugu zangu, endapo utatembea na madada kisha ukamwoa mmoja, umetembea na huyu ukalala naye, kisha ukatembea na huyu ukamuoa, endapo huyu dada mdogo atakuja kupata madhara ya kufanywa operation, kapasuliwa tumbo au kapasuliwa sehemu yoyote, Lau huyu mdogo wake au mkubwa wake uliyetembea naye hukumuoa, atakuja kumsalimia kwenye chumba chake cha maradhi ya kupasuliwa, atakufa, kwa sababu umekwenda kuchanganya damu ambazo kwamba hazichanganyiki. Haifai. Na utaambia bana, kama watu wanajua, watu wazima, watakwambia usiende kumtembelea dadako kwa sababu wewe uliwahi kutembea na huyu mume kabla hajamuoa. Usiende, utakatazwa. Nini yote ni watu waliangalia haya mambo yakaonekana yana athari. Sasa khianatun jasadia, khiana za kimwili, kwenda kulala na mwanamume mwingine au kwenda kulala na mwanamke mwingine. Huwezi oa, umeruhusiwa, unao nafasi nne wewe za kuoa. Oa kuliko uwe wajifanya mke wako ni mmoja, lakini una vimada milioni 1 nje. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi kutueleza ya kwamba kutiba ala ibni adam, mwanadamu ameandikiwa nasibahu minaz-zina, ameandikiwa fungu lake la uzinzi. Mudrikun dhalika la mahala, hilo atalipata hana jinsi. Mwanadamu, kila mwanadamu ameandikiwa fungu la uzinifu katika maisha yake, atalipata hilo, hana jinsi ya kulikimbia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba al-ainani, haya macho mawili haya, zinahuma an-nadharu, zina yake ni kuangalia. Haya macho mawili haya, zina yake ni kuangalia. Ukaangalia kitu cha mtu, ukaangalia mwili wa mwanamke, ukaanza kutamana, kuvuta fikra. Yale macho ndio Saidina Ali akaambiwa na Mtume, ya Ali la tutbi'i an-nadhara an-nadhara. Saidina Ali, usifuatie tizamo tizamo lingine, yani usione kisha ukarejea tena kuangalia. Asema fa innal ula lak wa thani lishaitan, kwa sababu lile la kwanza huwa ni bahati mbaya, lakini la pili la shaitani. Utaona mandhari, mwanamke amevaa vibaya, maangalio yake yaonekana unavyoona, ukaangalia kando, uliporudi mara pili, hii ya pili sasa ya kusudi hii, ile ya kwanza kwamba bahati mbaya, hii ya pili sasa umekusudia, ehe, kuko vipi ile, kuko vipi, shetani huyo. Sasa al-ainani zinahuma an-nadhar, macho mawili haya uzinifu wake ni kuangalia. Wal udhunani, na haya masikio mawili zinahuma al-istima'u, uzinifu wake ni kusikiliza, kukaa ukasikiza maneno ya kimapenzi kwa mwanamke wa haramu, si mkeo. Sikiza kwa mkeo maneno. Ndiyo pale twazungumza kila siku tukiambiana ya kwamba jaribu katika maisha yako umuoe mwanamke ambaye kwamba ni testi yako. Siozeshwe kwa lazima na mwanamke ambaye kwamba si testi yako. Wewe testi yako ni kupata mwanamke ambaye kwamba ana mwili. Tafuta mwanamke mwenye mwili, usiende kuwa mwanamke mwembamba, utamtesa kwa sababu testi yako haiko pale. Wewe testi yako ni kupata mwanamke chembamba, tafuta mwanamke chembamba kwa sababu ndio testi yako. Usiende kutafuta mwanamke mnene, huto enjoy. Sasa unapokuwa umeoa mwanamke ambaye kwamba si tamu yako, ndio pale ukimwona mwanamke wa nje ambaye kwamba ni tamu yako, utakuwa jicho liko kule, haliko kwa mkeo. Sasa wewe wapenda nini? Oa huyo. Kuna kuangalia, hukulazimishwa kuoa. Kaangalie, muangalie yule mtu kwanza yuko vipi, mwangalie viganja vyake, labda hana vidole, kidole kimoja kimekatika, ikawa ya kukera ile kwamba hana kidole kimoja. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika kuoa, ukija ukimwona mwanamke mara nyingine ana mbalanga kwenye mwili, una haki kumwata au kukaa naye. Umemwona mwanamke umemuoa, lakini karna, ana kishipa, ukimuingilia haumuingii vizuri, na haki ya kumwambia nenda nyumbani, mimi siwezi, sababu nitakutesa, kile ninachokitafuta kwako hakiko. Umemwona mwanamke kumbe ana wazima, maana kifafa, una haki ya kumwambia ndugu yangu, pale ilipofikia siwezi. Lakini kuna na sheria zake, kama umemuingilia au hujamuingilia, kuna sheria zake. Almuhimu, na masikio nayo pia uzinifu wake ni kusikiliza. Walisanu zinahu alkalam, huu ulimi zina yake ni mazungumzo. Ukaweza kumwambia mwanamke wa kando mazungumzo mazuri mpaka akasema mwanamume huyu hukataliwa kweli, maneno matamu aliyokuwa nayo. Lakini maneno yale yale ikawa huwezi kumwambia mkeo ndani ya nyumba. Lau mke atakuja kusikia mahali umejifita, wamwambie leo kimada wako, I love you my sweetheart, I need you, atajiuliza ndio huyu anasema maneno haya, kwa sababu maneno haya tumeishi miaka 10 hujamwambia wewe mkeo.
Lakini mwambie mtu wa kando, waliyadu zinaha albatshu, na huu mkono nao zina yake ni kukamata, kushika kwa vitu haki yako. Umemshika mwanamke kiuno, si halali yako. Umemshika mwanamke kifua, si halali yako, ni uzinifu umefanya. Warijlu zinaha alkhuta, mguu zina yake ni kutembea. Kule mlikopanga kwenda kuonana, wakati waenda zile hatua tayari ni madhambi kabla hujafika huko. Walqalbu yahwa, kisha katika yote moyo ndio utakaopenda, utakaotamani. Wayatamanna, moyo utapenda, utatamani. Wayusaddiqu dhalika alfarju wayukadhibuhu, lakini tupu ndio itakaosema ukweli au idanganye. Maanake utatamani, utaona, utasikia, utaambiwa, utafanya hivi, utafanya hivi. Sasa huo uchi wako ndio ima uende ukafanye kile kitendo, uswadikishe moyo, uswadikishe masikio, uswadikishe macho, au useme hapana, sitaki. Ndio Mtume akasema, man dhamina li ma baina lahayaihi wa ma baina faqidhaihi admanu lahu aljanna, yoyote ambaye kwamba atanidhaminia kilichokuwa kati ya taya zake mbili, ulimi wako ukauchunga na ukachunga tuputupu yako, basi Mtume alayhi salatu wassalam asema nitakudhaminia pepo. Sababu za khiana za kindoa. Ikiwa khiana ni hizo tulizosoma kwamba ziko hivyo, khiana sampuli hii, sampuli hii, sampuli hii. Sasa sababu zinazopelekea mpaka leo khiana za kindoa zikapatikanwa, na tukizitaja hizi sababu hatusemi ya kwamba mwenye hizi sababu ana haki ya kutoka ndani ya ndoa, la, twasema hizi sababu zina msukumo kiasi fulani wa kutoka mtu katika ndoa, lakini si kwamba ameruhusika akiwa na sababu hizi aweza kutoka. Tuelewane ndugu zangu, sio kwamba ukiwa na hizi sababu zote kwamba ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho utakaomalizia kwamba una nafasi, kumbe ustadhi amesema, kwa hiyo ukiwa na hili na hili na hili ndani ya ndoa yako waweza ukatoka. Hapana, twasema ya kwamba sababu hizi zaweza kumsukuma mtu kutoka nje ya ndoa, lakini si kwamba ni ruhusa. Hata ukatoka, pamoja na kwamba sababu zipo, madhambi unayo vile vile, adhabu iko pale pale. La taqrabu zina. Sababu ya kwanza inayowapelekea mke au mume kutoka nje ya ndoa, ndugu zangu, dha'ful imani billahi. Kwanza kabisa ni kuwa na imani chache na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa huamini kuna adhabu, wala husadikishi wala huchukuli uzito kwamba kuna adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uchafu nitakaoufanya. Fakullama dha'ufa alkhawfu, asema kila ile khaufu, kila kule kuogopa kukiwa dhaifu kwako, ikiwa huna kuogopa tena, minallahi wa muraqabatihi, ikiwa kule kwamba Mwenyezi Mungu yaniona kwako si kitu, kule kwamba kutaka kuogopa Mwenyezi Mungu kwako si kitu, zada ihtimalu wuqu'i zawji au zawjati fil khiyanati zawjia, yazidisha ile kwamba mwanamke au mwanamume kuingia katika khiana za kindoa, kwa sababu huna hofu, huogopi Mungu. Ukatajiwa aya ukasema hizo aya tumezisikia kwa mababu sisi mpaka leo tutazisikia. Ndugu yangu usifanye, asifanye nini bwana, mtu amejileta mwenyewe bwana, ili zare la mentali liate vipi eh? Sikumtaka bwana, amejileta mwenyewe, na mtu akatoa na aya na hadithi kwa kujipa nguvu kwa anachokitaka. Wallati wahabat nafsaha linnabii, kuna watu wanawake walijitoa hiba, walijitoa zawadi kwa Mtume, ndio kama hawa wengine sio wamejitoa zawadi kwetu, ikawa wajitolea aya, wajisomea aya na shetani hakumwambia kweli, fanya, endelea. Sasa dhufu iman, kuwa na imani dhaifu katika moyo wako yapelekea mke au mume kuingia katika masala ya khiana. Ndio pale Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mpatilize mwenye dini. Usipofanya hivyo itafukarika mikono yako. Mtume akasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, anapowajilieni mwanamume ambaye kwamba mutairidhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Illa tafaluhu, msipofanya hilo, yakun fil ardi fitnatun wa fasadun arid, kutakuwa na fitna kubwa na ufisidifu mkubwa. Sasa kwanza kabisa kipaumbele si international figure na rangi ya nzuri. Mafaqi, angalia rangi ilivyo bana, kama pishori rangi yake. Angalia ukasifu ukasifu, lakini hana aya hana hadithi. Mkitaka kuambiana kuhusu kuswali, haswali. Wake zetu hawaswali na waume pia nasi hatuswali. Lakini tangu nyuma huko, wakati tulichagua, tuliangalia vitu vyetu tuvitakavyo sisi, hatukuangalia kile ambacho kinachotakikana katika dini. Ndio pale wampata mtu hana imani, ya kuweza kuvumilia mitihani ya ndoa, akaona ya kwamba solution ya matatizo yangu ni kutafuta mwanamume mwingine, solution ya matatizo yangu si kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio pale waambiwa oa mwanamke ambaye kwamba akiwa na matatizo atakimbilia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatokimbilia kwa mwanamume mwingine. Jambo la pili, ndugu zangu, miongoni mwa sababu zinazopelekea katika khiana za kindoa, ghiyabu zauji au zauja, kukaliana mbali. Yule yuko mashariki, huyu yuko magharibi, yule ameenda huku, yule ameenda huku. Safari hizi za maisha, hatusemi kwamba watu wasiende Arabuni kutafuta maisha, lakini jaribu huyu mwanamke ambaye kwamba wataka kumuondokea ni mwanamke sampuli gani? Kuna wanawake wengine ni hamimia, ni wanawake wapenda jimai, na kuna wanaume wengine pia wapenda ile jimai kila siku, wala hachoki, ni talent yake labda amepewa hiyo. Sasa muangalie ule mke unayemuondokea ni mwanamke sampuli gani? Aweza kakaa hata wiki? Ikiwa siku tatu ndani ya nyumba mbalaa, je, watakumwondokea miaka miwili ataweza? Huoni mambo mengine umejitakia mwenyewe wakati wamjua mkeo huyu apenda zile shughuli. Sasa kukaliana mbali ni miongoni mwa sababu za mtu kufanya khiana. Mume huko zako huko, kila ukija wasema tuongeze miaka miwili angalau mke wangu tumalize tuke nyumba. Wewe fikiria nyumba tu, huyu umfikirie wewe. Ikifika bana, vipi waje vacation? Ah bana, usiwajua account angalau ya suma 200,000, ngoja ifike angalau 500,000. Kwa tokea sababu mara imeshuka kabisa imekwenda mpaka 90,000. Mara imetokea dharura ile, pesa hakuna kabisa. Miaka miwili imekwisha, contract vipi? Acha nisaini nyingine angalau tutafute. Wewe fikiria maisha tu, umfikirie yule. Na wanawake leo wanakwenda maarabuni, wakawacha waume huko, wakawatumia pesa wanaume wakaoa huko na pesa za wake zao. Mwanamke akija, pesa iko wapi? Kumbe alioa na akazaa. Presha ya panda, sukari ya panda, maradhi. Mtoto mdogo aenda pimwa ambaye ana presha na sukari. Kwa nini? Alimtumia pesa mumea aeke, yakaenda akaoa. Basi kukaliana mbali miongoni mwa sababu ambazo kwamba zapelekea mtu kuweza kufanya khiana za kindoa. Sababu ya tatu, ndugu zangu, suu istikhdami internet, kutumia hizi simu hizi internet vibaya. Kuna mawebsite mengine ukiingia ni mawebsite machafu sana. Ukiingia huko na mumeo hayuko na mkeo hayuko, waona vituko pale. Sasa ukavitamani vile vituko na mke hayupo. Sasa matumizi ya simu hizi, matumizi machafu, ukaingia kwenye mawebsite machafu, ukaingia ukaona vile vitu ukatamani, na mke hayuko, mume hayuko, na ushaingia kwenye website hizo, mwisho ndo waingia katika haramu, waingia katika matatizo. Sababu ya nne, ndugu zangu, twaenda haraka upesi sababu ya wakati, aljafafu alatifi baina az-zawjayn wa taqsiru ahadihima fi ishba'i at-taraf al-akhar atifiyatan wa jasadiyya. Hapa ni muhimu zaidi, mwanamume kuwa zuzu, tuseme hivi, au mwanamke kuwa mvivu. Ndugu zangu, kila mmoja na kazi yake hapa. Kuna waliokuja kupaka rangi huu msikiti, walikuwa makini sana rangi ya ukuta isiingie kwenye madirisha, rangi ya madirisha isiingie kwenye kuta, rangi ya vile vidirisha vidogo isiathiri ukuta, rangi ya ukuta isiathiri vidirisha vidogo. Yaani walikuwa makini kwenye kupangilia kazi yao. Nikisema hivi namaanisha hata ile kazi ya nyumbani ni kazi, kuwa makini. Ndio Mtume akasema, idha jama ahadukum ahlahu falyasduqha, unapomwendea mkeo muendee kikweli, usibahatishe, usiende kufanya vitu kikorofi korofi kule. Mtume akakataza kabisa katika hadithi kwamba mmoja wenu asimwendee mkewe kama sura anavyomwendea mnyama mke wake. Kuwa na utaratibu, hata swala angalau ya kwanza ina istiftahi wajhatu wajia mpaka ukamaliza, kisha ukaja suratul Fatiha ukamaliza, ukaja sura ukasoma, ukarukuu, ukainuka, ukasujudu. Basi vile vile pia kule kuna istiftahi, kwanza usome ile wajhatu wajia, kisha ndio suratul Fatiha vizuri, uende pole pole mpaka upige salamu. Wewe anza na salamu kabla istiftahi. Kisha angalau kuwa na sura ndefu ndefu, angalau sio kila siku ina atainaka, mwanielewa? Sio swali kul wallahu ahad usharuku, ina atainaka usharuku. Angalau piga sabihisma, angalau amma wanaziati, angalau ile raka iwe ndefu kidogo. Na kila mmoja ana imamu wake ampendao, maana kila mwanamke ana nguvu yake. Inawezekana akienda imamu huyu, imamu yule arefusha swala ikawa hawezi, akakaa maskini, magoti yakubali.
Na mwingine ataka hiyo uende An'ami uswalishe na Bakara, uswalishe na Kahfi, asikia raha. Kila ikiwa ndefu swala, imamu asikia raha. Sasa angalia pia maumu wako wako vipi, mama wako, je, wanaweza sala ndefu ama wataka swala fupi? Ukishamsoma jua huyu bana ni mtu wa sabihisma huyu. Kwa hiyo utampelekea sabihisma wal laili idha yaghsha pale pale. Kimwona kidogo ale basi kidogo tuende kwenye abasa watawalla. Lakini unapokuwa na uvivu katika sekta hii, yampelekea mwanamke kuanza kufikiria nje, au mwanamke anapokuwa na uvivu katika hii sekta yamfanya mwanaume akaanza kufikiria nje. Ingawaje mwanamume aweza kuona mke wangu ana udhaifu, hata nioe. Lakini mwanamke ikiwa una udhaifu inabidi asiolewe tena mpaka aachike kwako. Na imetokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, mmoja katika masahabia alikuwa mume wake hamtoshelezi katika mambo ya kitandani, akaenda kashtaki kwamba ana kadhia kadhaa na kadhaa na kadhaa, akaachishwa, akatokana na ndoa vizuri, akaenda kwingine. Sasa kuweni na zile fikra ya kwamba ikifikia mahali imeshindikana, nenda kisheria. Umeingia ndani ya ndoa kisheria, na siku ataka kuitoka ndoa yako pia itoke kisheria, kimipango kama ulivyokwenda kuingia. Khiana. Sababu nyingine ndugu zangu ya tano ambayo kwamba yapelekea mwanamume au mwanamke kutoka nje ya ndoa, alhurubu min almashakili zawjia, kukimbia matatizo yako ya ndani ya nyumba. Ukitafuta kwenye fees hupatikani, renti ya ngojwa hauko, watu wataka kula hupatikani, mke afanyeje sasa? Au mwanamke pia vile vile kukimbia mambo yake ya kindoa, vyombo vichafu hajaosha, nyumba ni chafu hajafuta, mume amtaka hapatikanwi. Sasa vitu kama hivyo mfanya mtu akawa na fikra ya kuanza kutafuta kwengine. Sasa ikiwa sipati huku, itabidi nitafute kwengine. Sasa mtu awe makini sana, majukumu yako ya ndani ya nyumba kama mwanamume simama, majukumu yako ya ndani ya nyumba kama mwanamke yasimamie. Usije kulalamika kwamba mbona kuko hivi, afikirie nimekosea mahali gani ndio tukafikia hapa. Ukitaka kulitatua tatizo liangalie mahali limechimbuka wapi ndio utaweza kulitatua. Usile dawa ya kichwa kumbe wakaa juani kila siku. Ondoka juani, kaa baridini. Kinachokuumiza kichwa ni kule kukaa kwenye jua. Sasa usile dawa kisha ukarudi tena pale, kila siku utameza Panadol wewe, sababu hujaondosha sababu inayokufikishia kwenye kuumwa na kichwa. Ondoka juani, kaa baridini, kunwa dawa, umalize tatizo kama hili. Sasa tatizo la kindoa likiingia, liangalie limeanzia wapi. Ukishalijua limeanzia hapa, tatua hapo, mtakwenda mbele vizuri. Wanaume tunakimbia majukumu sana. Leo kusingekuwa na masingle mother kama ingekuwa wanaume tumesimama na nyumba zetu vizuri. Wanawake wanateseka kutafuta fees, wanawake wanateseka kutafuta nguo ya watoto kuvaa. Wanaume wako wapi? Baba yuko wapi? Hapatikani ndani ya nyumba. Tunaona wanawake wanaofukuzwa kwenye majumba hapa ya kukodisha, mume hayuko, amekuja akambwaga akakimbia. Huwezi kuoa usioe, usimtese mtoto wa mtu. Kaa peke yako kama jini. Lakini siku amua kuoa, jua kwamba waingia kwenye majukumu. Yule ni mwanamke ameumbwa, hafai kutoa chake. Katika maumbile ya kike hakuumbwa ajijukumikie, ameumbwa ajukumikiwe. Hata akawa na milioni, yuataka ile 100 yako ndio inunue chumvi. Hata akawa na majumba mangapi, yuataka ile 20 yako ndio ilipe token. Mwanamke husikia raha kila akivaa, lakini akijiangalia yuavaa gharama za mume wake, kuliko kila akijiangalia kiatu, buibui, dera, alichokivaa chote ni pesa yake. Kisha asubuhi waje mwambia my sweetheart. Sweetheart gani wakati nilichovaa chote ni gharama yangu? Atakudharau. Na wewe mume pia au kufu yako, tafuta mtu ambaye kama muelewano, ukimwona tafuna miwa huku utatembea, ataelewa kutafuna miwa huku matembea. Sio umeenda kuposa nyali waambiwa bana hapa posa mpaka ulete V8, wasema jamani mimi nimesoma dini. Ni wewe umeenda mahali sio kwenu. Tafuta mtu wako ambaye kwamba ukienda shilingi 2000 3000 wataelewa. Sababu ya sita ndugu zangu, adamu ridha ani tarafi al-akhar, kukosa kuridhiana. Mume atakayendo asikizwe kila siku, mke ndiye ataka kila siku asikizwe yeye. Sasa huyu mwanamume akiwa ataka kusikizwa yeye kila siku, endapo atapata mwanamke kando ambaye kwamba yuamtii na kila kitu, atamili kule, atategemea kule kuta huyu ndio ambaye namtaka, sababu manake yunisikiza ninachokitaka. Au mwanamke akawa ni mwanamke ambaye kwamba yutaka kusikizwa yeye kila siku, lau atapata mwanamume kwa nje ambaye kwamba yamsikiza yeye kwa anachokitaka, Atamili kule, atalemea kule, kwa sababu yuenda vile anavyotaka yeye. Sasa mkikosa kuridhiana, yapelekea mmoja kuingia katika haramu. Watoto hawa wameshakuwa, tunataka tuwapeleke shule. Shule gani waona? Ameona shule fulani. Shule hii naona fee yake sitoiweza, tutafute shule nyingine. Shule hii mpaka muridhiane. Sio yule ataka huku, wewe atakupeleka watu Nyali Integrated, huyu atakupeleka watu Kiembeni Primary. Nini? Sababu yangu mimi huku nitakuweza, wewe ataka huku lakini sikuwezi. Mkaanza kushindana. Sasa huyu labda ataomba mwanamume nje, akipata pesa watu hao wapeleke kule. Watoto wako waona wapeleke kwenye shule ya ghali, hujui fia toka wapi, kumbe kuna mtu kwa kando anasaidia ile hali. Ndugu zangu, hakuna mmoja yoyote kati yetu ambaye kwamba yuwatamani kumuona mkewe ana mwanamume nje. Hakuna. Yaudhi, yaua. Na kiategemea ni kiasi gani umempenda ule mke wako. Na hakuna mwanamke ambaye kwamba yuwataka kuona mume wake ana mwanamke mwingine. Achilie mambo ya kwamba una mwanamke tu, hata kuoa wanawake huwa hawataki. Ataka awe yeye wahidun la sharika lahu, kama vile Mungu, lakini haiwezekani. Ukitaka kujiepusha na haya, ndugu zangu, pamoja na kwamba kuna natiba yake, muda umetuishia, lakini ukitaka kuyatatua haya, ukimwona mkeo yuwa chat sana, chat naye wewe mpaka uone kwamba meseji zako hazireply. Ukiona kumbe mke wangu kinachomliwaza ni chatting, chat chat, text kila siku. Ukiona ameingia kwenye line unayotaka, basi utajua kumbe weak point yake ni hii. Mkeo apenda kusifiwa, msifu. Tuna tofauti sisi wanawake na wanaume, ndugu zangu. Mwanamke yuwapenda kwa kusikia, mwanamume yuwapenda kwa kuona. Tofauti kubwa sana kati yetu. Mwanamume anapowekewa mazingira mazuri, amevaliwa nguo ya vituko vituko, amevaliwa hivyo, basi wasikia raha nafsi yake. Ameingia ndani ya nyumba akaona mke amejipamba, kwake ni furaha kabisa na utulivu. Mwanamke yuwapenda anapofanya kitu asifiwe, apenda kwa kusikia, wewe umefanya hivi, chakula kitamu na nini. Yale maneno mazuri ndio yanamfanya mwanamke akaliwazika na kutulia. Mwanamke aweza fanya vitu vitatu, vitu vinne kwa wakati mmoja. Mwanamume hawezi hili. Ndio utakuta wakati waangalia habari TV ni waangalia habari, ikiwa kuna mtoto yafanya fujo utamfukuza. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuangalia habari na huku ukamwangalia yeye. Mwanamke aweza hili, aweza akawa yuangalia kipindi chake huku yuanyonyesha na huku yuwapika na huku yuamsaidia mtoto homework, na vyote vitakwenda sawa, kwa sababu maumbile yake yakubali lile. Mwanamume hawezi hivi, atakafanya kitu kimoja kwa itqan mpaka akimalize ndo aanze kingine. Sasa tutakuja kukorogana hapa, mwanamke atajiona yeye, mwanamume pia yaweza. Bwana, hebu mwangalie huyo pempa imeharibika. Wewe angalia habari, huwezi. Yeye kwake yaweza kumwangalia huyu akamtoa uchafu, akafanya hichi akafanya kile at a time. Mwanamume hili haliwezi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atustirie wake zetu, tuhitimishane nao katika maisha yetu, na sisi nasi pia tuwe na utulivu wa kuweza kuwatuliza wao. Wao wana mitihani yao na sisi nasi tuna mitihani yetu. Tulipofikia ni mahali tukae tuvumiliane. Lakini namalizia nikiwaambia ya kwamba hizi ni sababu za kumfanya mtu akakosea, lakini hazimpi nguvu mtu kukosea. Mara nyingine yawezekana ikawa hakuna sababu yoyote ya mtu kutoka nje ya ndoa, lakini akatoka. Ni tabia yake, yuko hivyo, maumbile yake huyo, hawezi kutulia. Samiri alilelewa na Jibrili, akaenda akawasujudisha watu ng'ombe. Jibrili ndo amemfunza? Hapana, yeye mwenyewe yuko hivyo. Musa amelelewa na Firauni, lakini hakumuona ni Mungu. Nini? Yeye mwenyewe tabia zake zilikuwa hazikubali yule ni Mungu, alijua Mungu ni mmoja. Kwa hiyo mara nyingine inawezekana ni tabia ya mtu kule kuwa na wanaume wengi au kuwa na wanawake wengi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.